La kwanza pale kuna usemi, la pili kuna mwenendo, la tatu kuna upendo, la nne kuna imani na la tano kuna usafi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo matano kijana, ukiyashikilia hayo sawa sawa na neno la Mungu linavyoeleza, njia yako itakuwa safi. Na Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuanze na hiyo ya kwanza. Tuanze na hiyo ya kwanza ya usemi, kwa sababu ukisoma pale, turudie tena kusoma ile Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi. Manake uhakikishe kama kijana usemi wako unakuwa kielelezo, itakujengea heshima. Maana anasema mtu awaye yote asiudharau. Ukitunza usemi wako itakuletea heshima kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi. Katika usemi tunaweza tukajua we ni mtu wa namna gani kwa kuangalia namna ambavyo unazungumza. Ukisoma kwenye English versions wanazungumzia conversation. Bwana Yesu asifiwe. The way you talk, what you talk determines who you are. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyozungumza, kile unachokizungumza kinatafsiri wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia vijana wa siku hizi vitu wanavyovizungumza, ndio utajua kwamba vijana kwa mazungumzo yao tu wamechagua kuheshimiwa au wamechagua kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea hapa siku moja nikasema wakati niko chuoni na wakati niko shuleni huko au wakati mwingine hata huko mtaani, unasikia kijana anamuita kijana mwenzake kwa jina la tusi, yani ndo na anaitika vipi? Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni kanisani, siwezi kutaja hivyo, itakuwa sio vizuri mchungaji. Lakini unakuta hata mtu anashangilia mpira kama juzi Yanga walivyokosa lile, walivyopata lile goli lakini wakanyimwa. Kuna mtu anaongea anasema lile, anaongea kwa matusi pale akiwa anamsifia Aziz Ki, anasema ah, yule mjinga Aziz Ki yule. Sasa mimi nimetumia lugha nzuri ila anaweka tusi hapo. Ndo lugha ya vijana, ndo usemi wa vijana kwenye mabanda huko ya mipira, kwenye vijiwe vya mazungumzo. Unazungumza nini katikati ya watu waliokuzunguka kama kijana? Usemi wako ukoje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisoma kwenye Biblia Mathayo 15, Mathayo 15 mstari wa 18. Mathayo 15 mstari wa 18 anasema bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. The Bible does not talk about what is getting in you. Kwa sababu kuna mtu mmoja siku moja mchungaji alinichallenge akaniambia, sasa wewe unasema kwamba kinachomtoka mtu ndo kinamtia unajisi. Kwa hiyo kama nimekula kinyesi je? Kwa sababu kinachomuingia mtu ndo kinamtia unajisi, kwa sababu akila kama ni kitu kichafu anaharisha. Biblia haizungumzi hivyo. Biblia inazungumza kile kinachokutoka ni ishara ya kile kilichokujaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo we can know who you are by seeing and listening what you are talking. Kwa kuangalia kile unachokizungumza tunaweza tukakujua wewe ni nani, ndani yako mmejaa nini. Kwa hiyo kama siku nzima unakuwa unazungumzia mpira, tunajua wewe ndani yako kumejaa mpira. Kama siku nzima unazungumzia mambo ya Kristo, tunajua huyu jamaa ndani yake amejaa Yesu. Katika jamii ambayo inatuzunguka, unapokaa na vijana wenzako, unapokaa na watu ambao wamekuzunguka, unaongea vitu gani? Umewahi kupata hata nafasi ya kuambia watu unamjua Yesu? Angalau wajue ndani yako kumejaa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakumbuka siku moja nilikuwa nakuja ibadani mchungaji, nikakutana na rafiki yangu.
Nikamwambia sasa twende kanisani basi. Akaniambia unajua John, wewe ni mtumishi, hebu nenda kwanza huko ukatuombee kwa sababu mimi ni mchafu sana. Ukishaniombea Mungu akinisaidia ndo nitakuja. Nikamwambia no, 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 msalaba si kwa sababu ya wasafi. Msalaba ni kwa sababu ya wachafu. Kile kitu yule jamaa kilimsumbua, sasa hivi ni Mroma, anajitahidi anaenda kanisani sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapokaa na watu wanaokuzunguka unazungumza kitu gani? Umewahi kusema hata habari za Yesu? Mmewahi kukaa mkazungumza hata habari za mafanikio? Au mnapiga story tu za jana nililewa jana? Uko na watu muda wote wanaongea mambo ya ulevi. Uko na watu muda wote wanaongea mambo ya uzinzi. Nilikuwa Tukuyu mchungaji wakati fulani mwaka juzi. Tulikuwa kwenye mradi wa kurasimisha ardhi. Sasa tulikuwa tumetoka maeneo mbalimbali. Wale jamaa, kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nimechukua naye chumba. Yeye anakaa chumba kinachofuata, lakini muda mwingi alikuwa anapenda kuja hapo nilipokuwa mimi ninaishi, kwa sababu alikuwa anapenda kuja kupiga na mimi story. Sasa mara nyingi alikuwa akija pale na rafiki yake anamfuata, anakuja pale. Sasa walikuwa ni watu wa mambo mengi. Huko mjini vijana wanasema wakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pale lodge tulipokuwa hao jamaa ilikuwa haipiti siku. Yaani tuko Tukuyu, hamna mtu anayemfahamu kule, hajaoa lakini kama vile ameoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule bwana akija wanapiga story. Sasa wakati wanaongea, kwa sababu mimi ni mtumishi, wanaongea kwa mafumbo. Aambie, jana lile hii ni rafiki yangu mwanangu. Yaani anapozungumzia maini anamaanisha yule mwanamke wake alivyokuwa naye jana. Ndio story hizo. Baadaye sana ndo nimekuja kumwambia jamaa, hivi kila siku mnazungumzia maini. Maini sio mazuri kwa afya unajua. Unajua kazi ya ini. Mimi nikawa naanza kuwafundisha sasa kazi ya ini. Wakacheka, akaniambia mtumishi hatuongee hivyo, ngoja tutakuonyesha kesho maini. Nikamwambia basi sawa, ngoja tuyaone. Dada mmoja amependeza vizuri kweli kwa nyuma huku. Wakaniambia cheki maini yale mtumishi. Kwa hiyo hizo ndo lugha wanazungumza muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu niambie, kwa lugha za namna hiyo wazee watatamani kuwa vijana? Je, tunakuwa vielelezo kweli? Kwa sababu Biblia imetuongoza, imetuasa, bali tuwe kielelezo kwa waaminio katika usemi. Tunaweza tukajua nini kimeujaza moyo wako kwa kuangalia namna ambavyo unazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mathayo hiyo hiyo, Mathayo 26:73 pale mstari wa 73, utaona wakati Petro anamkana Yesu, muda ule wa Yesu kuanza kuteswa, anavyopelekwa kwa Pilato, akiwa kwenye yale maeneo Petro alipokuwa ameshamwahidi kwamba, unajua mchungaji, labda ni divert kidogo hapa, kuna kitu watu watajifunza pia. Wakati Yesu anawaeleza wanafunzi wake kwamba imenipasa niende msalabani na nini na nini, Petro akamwambia Yesu, haiwezekani, hauwezi kufa wewe, nitahakikisha haufi. Yesu akamwambia, mara kwanza Yesu alimwambiaje Petro? Alimwambia, wewe Petro, shetani amejipanga kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea utakapoongoka waimarishe na wengine, imani yako isitindike. Wakaendelea, Yesu akaendelea na stori yake, akaendelea, akafika tena mahali akamwambia, wakati anawaeleza hivyo Petro akasema, mimi Bwana nitahakikisha leo nitakuwa na wewe popote pale unapokwenda. Lakini yule jamaa alikuwa ni jasiri kweli. Alikuwa anamaanisha kile kitu anachokisema. Sio watu wa leo wanasema nitakuwa na wewe alafu haji. Ushakuta mtu anakuambia tuko pamoja, tutakuwa pamoja, alafu likitokea noma anakimbia. Petro alimaanisha maneno yake, na Yesu alijua huyu jamaa anamaanisha, kwa sababu cheki jibu Yesu alilomwambia Petro, nakwambia wewe, usiku huu jogoo hata wika utanikana mara tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Alijua Petro anamaanisha yale maneno yake, lakini sasa kosa ambalo amelifanya ni kusema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii dunia tunaishi kwa kanuni ya kiroho ambayo lazima ukiri ndicho kitu kinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. We angalia kijana akisema mwaka huu lazima nitaoa, uangalie vita ambayo anakutana nayo. Au umepanga mwaka huu nitafungua biashara fulani, mwaka huu nitafanya kitu fulani, angalia bato unayokutana nayo. Kwa sababu kikanuni ya kiroho na kibibilia, the moment you declare it, Biblia inasema uzima na mauti viko katika uweza wa ulimi. Kwa hiyo the moment una declare hicho kitu katika ulimwengu wa roho kimeshagongwa muhuri, kitakuwa. Sasa shetani anachokifanya nini? Anahakikisha hicho kitu hakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo angalia watu wengi ambao wanasema nitafanya kitu fulani alafu akifanyi, ujue shida iko wapi. The moment una declare, shetani naye anaingia kazini hapo hapo. Ndio maana Yesu alimwambia, wewe jogoo hata wika mara tatu utanikana. Kwa sababu alijua tayari shetani yuko kazini. Ni kama vile anamwambia Petro, you couldn't have said Petro. Ni kama vile anamwambia usingekisema hicho kitu Petro, maybe you could be able to do it. Lakini kwa vile umekisema, shetani yuko kazini, hata hakikisha unakifanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Petro akasema ngoja ni, kwa sababu Yesu alijua huyu jamaa lazima atafuatilia kitu alichokisema. Wamemkamata Yesu, akajificha kidogo, akawa anafuata kwa nyuma nyuma. Si alishamwahidi nitahakikisha nitakuwa na wewe. Anataka sasa atimize lile alilolisema. Akaenda kwa nyuma nyuma. Yesu anahukumiwa pale, anapigwa, anachapwa viboko, amejificha mahali. Sasa kuna watu wamezunguka zunguka pale. Sasa si unajua na yeye lazima alikuwa, nahisi lazima Petro alikuwa anaongea ongea mchungaji. Maana ukisoma hii Mathayo 26:73, Mathayo 26:73, hebu ifungue, nani ana Biblia hapo aisome. Mathayo 26:73.
Hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha.
Kama Petro alikuwa amenyamaza, wametoa wapi hilo lugha ya kumwambia hata usemi wako? Kwa lazima alikuwa anaongea ongea pale. Jamani, sasa huyu jamaa mbona inaonekana kama vile mnamuonea, anaonewa? Anajificha, lakini wakati huo naye anaongea ongea. Wakajua huyu jamaa hata kwa usemi wake tu anaonekana alikuwa pamoja naye. Mimi wala simfahamu huyu jamaa. Lakini usemi unasema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema uwe kielelezo katika usemi. Kwa sababu what you talk and what you say ina represent who you are. Inaashiria ndani yako kuna kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hebu fungua tena, fungua Luka 6:45. Luka 6:45. Biblia inasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama kijana wa kibibilia wa mfano, jifunze jinsi ya kuzungumza. Sasa ili uzungumze vitu vyenye substance, ndani yako jawa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unavyokula neno linaendelea kukudigest na kukubadilisha na kukubadilisha na kukubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta, unajua ukikaa na watu sasa, na mimi mchungaji wale jamaa kutokana na lugha yao ya maini walikuwa wanaongea, walivyonionyesha maini ni kitu gani, kile kitu, kwa sababu na mimi ni binadamu. Sasa ikawa nikimwona dada anapita nakumbuka maini.
Unaona, what you feed, kile unachokijaza ndani ya moyo wako kinakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. You become what you eat. Unakuwa yule ambaye kulingana na vile vitu ambavyo unavila. Ndio maana lazima ndani yako ujifunze kula neno kila wakati. Ujifunze kula mambo ya Mungu kila wakati. Ili sasa utakapokuwa unazungumza, watu waseme kama Petro, huyu anaongea kama ni mtumishi vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na katika usemi wako tunaweza tukatambua wewe ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie hapa. Tuangalie jambo la pili, mwenendo. Tuangalie jambo la pili, mwenendo. Anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo. Sasa ukisoma kwenye English versions, huu mwenendo ametumia kitu kinaitwa conduct. Conduct maana yake tabia. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kielelezo katika tabia. Neno la Mungu likushepu kiasi kwamba tukikutizama tabia yako tujue huyu mtu hakika anamjua Mungu. Hakika huyu mtu ni kijana wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kielelezo katika mwenendo, katika tabia. Sasa mara nyingi vijana wengi tuna tabia zetu zinaathiriwa na watu ambao wametuzunguka. Sisi ni vijana wa Kikristo wa kanisani, tunaathiriwa na watu na tabia zao zilizotuzunguka. Ni kwa jinsi gani wewe mwenendo wako unawaathiri wao, sio wao wa kuathiri wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kuna usemi wa Kiingereza unasema good company, bad company corrupt good behavior. Msemo mwingine unasema tell me your friends I tell you who you are. Manake nikitaka kukujua wewe una tabia gani, naenda kuangalia ni nani ni rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Who are your friends? Ni watu gani ambao unajichanganya nao huko? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi mara nyingi nikikaa, nakumbuka wakati fulani nilikuwa chuo mchungaji, iliwasumbua sana watu kujua mimi ni mtumishi wa serikali au ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu walijikuta watu wananiita tu mtumishi, wengine kwa sababu sasa niko na lifestyle yangu fulani ambayo iko defined. Wale wanaonijua wakawa wananiita mtumishi. Sasa wale ambao hawajui na wao wananiita mtumishi. Siku moja napita mahali nikashangaa mtu anamuuliza mwenzake, huyu ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa serikali? Mimi siwaelewi, unajua. Bwana Yesu asifiwe. Mwenendo. Mwenendo. Siku moja nimetembelewa na wapendwa, wakati huo niko chuoni. Nilikuwa nimepanga nyumba fulani. Akaja mtunza hazina, alikuwa ni mdada. Akaja na mratibu wa maombi, alikuwa ni mdada. Akaja na makamu mwenyekiti, na alikuwa ni mdada. Wakasema leo tunakuja kukutembelea mtumishi. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Wakafika pale mchana saa 8 8 hivi. Sasa ile nyumba nilikuwa nakaa, kulikuwa kunakaa na wanafunzi wengine. Sikuwahi kuwahubiria, kwanza ni wenzetu wale, hakuwahi kuja kanisani, hawajui kwamba mimi ni mtumishi, naishi pale tu. Hakuna mtu anamjua mwenzake. Na unajua chuo kina wanafunzi wengi, wanasoma kada tofauti tofauti, wengine ni miaka mingine, wengine miaka ya chini. Kwa hiyo hata wale nilikuwa sijui wako miaka ipi, sijui wanasoma kozi zipi, hatujuani. Naamka asubuhi naenda kwenye kipindi, mimi ni kwenye kipindi, kanisani, nyumbani. Kwenye kipindi kanisani, labda nipitie na sehemu ya kula kwenye mgahawa, nyumbani. Ndio ilikuwa triangle yangu hiyo. Sina muda, tukikutana mambo vipi? Naenda. Sasa siku wale wadada wamenitembelea, si lazima wanavua viatu kama mlivyovua pale nje pale, mkaingia ndani. Kwa watu wanajua huku ndani kuna wadada. Nilichoshangaa, maana niliwaacha wale wadada pale, nikaenda kuwatafutia soda. Nikiwa narudi nikakutana wamekaa getini pale. Kulikuwa ni nyumba ilikuwa ina geti kwa nje. Wenzangu wananong'oneza, wanaambia, leo mtumishi ametembelewa leo na vyombo. Nikasema hao watu wamejuaje mimi ni mtumishi? Leo mtumishi ametembelewa na vyombo leo. Nikajiuliza hao watu wamejuaje mimi ni mtumishi? Kwa hiyo siku nikivusha hapa watu wanajua chuo kizima.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenendo. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwahi kuwahubiria wale watu kama ninavyokuhubiria leo. Hawakuwahi wengine kwanza ni walikuwa ni Waislamu, sisomi nao, sijiwafahamu, nimewakuta tu pale. Kwa sababu hata kwa jinsi mimi nilikuwa na interact na watu wengi wa kanisani. Wale wa kanisani ndio walikuwa wananijua kwa hiyo triangle yangu, labda na wale nawakuta kwenye chakula ambao ni wachache sana. Wale watu walinijuaje? Najiuliza mpaka kesho ningekuwa na mimi navushaga. Ingekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu fungua Wakorinto wa kwanza mstari wa 15, sura ya 15 mstari wa 33. Biblia inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ni watu gani ambao unazungumza nao? Who are your friends? Ni vitu gani ambavyo huwa wanavizungumza? Nilizungumza hapa siku moja nikasema, mchungaji, Mungu ametujalia mchungaji ni mpambanaji. Ana kilimo, ana biashara na nini, tumepata watumishi wa Mungu hapa. Ni vijana wenzetu. Vijana wangapi wamewahi kupata nafasi ya kwenda kukaa nao na kuzungumza mambo ya kiuchumi? Kwa sababu pia kama kijana wa kanisani tunatamani tukuone uchumi wako uko kwenye level fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio unakuwa wa kanisani sasa ndo watu wanasema huyu jamaa anatafuta nini kanisani? Unatakiwa unakuwa na hela kiasi kwamba ukipita mtaani unamwambia kijana, sasa wewe huna Yesu, huna hela, unatafuta unafanya nini hapa? Ni watu gani ambao una associate nao? Wanazungumza kitu gani? Wanaongea pumba kiasi gani? Wanaongea mambo ya kukujenga au mambo ya kukubomoa tabia yako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pata muda kama kijana, jichanganye na watu ambao muda mwingi wanamzungumza Mungu na muda mwingi wanazungumza mambo ya maendeleo. Wacha kukaa kwenye vijiwe muda wote, masaa 24 wanazungumza mambo ya mpira. Masaa 24 wanazungumza mambo ya maini. Sasa natumia hiyo lugha. Masaa 24 kuna watu muda wote wanazungumzia uzinzi tu. Vijana hao. Muda wote wanazungumzia mambo ya kubeti tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu ambao wanakuzunguka wana mchango mkubwa sana na tabia ulionayo. Ndio maana nimestiki kwenye marafiki wanaokuzunguka. Biblia imetuambia tumpende kila mtu, lakini sio tumfanye kila mtu kuwa rafiki. Bwana Yesu asifiwe. We are called to love everyone but not to associate with everyone. Kwamba Biblia inasema pendaneni, lakini sio kila mtu umfanye rafiki yako. Swala la kumfanya mtu rafiki yako ni swala la Mungu akuchagulie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu rafiki ana mchango mkubwa wa wewe ulivyo leo. Haleluya. Choose wise, chagua kwa makini marafiki ambao wamekuzunguka kwa sababu wana mchango mkubwa kwenye tabia yako. Fungua Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza pale. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaa. Ukiketi barazani pa watu wenye mizaa, na wewe utakuwa mtu wa mzaa. Unajua, the more unakaa na mtu anakuingizia kile kitu ambacho anakiamini yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kwa nini hata sasa hivi ushoga? Nazungumzia tabia. Biblia inasema uwe kielelezo katika mwenendo, maana yake katika tabia. Unafikiri kitu gani kinasambaza ushoga leo? Marafiki. Unatoka hapa unaenda da, unamjua Mungu, umeokoka, uko sawa sawa, unaenda kukutana na watu wameokoka kama wewe, lakini wana tofauti wa wokovu wako. Wenyewe wanaongeza kidogo na pombe kidogo. Wenyewe wana vitu viko nyuma yao. Ukimwambia vipi ndugu yangu wewe umeokoka, anakuambia wewe mbona umeokoka maisha yako magumu. Kuna sehemu twende nikupeleke.
Ndio watu wanakuwa consumed tabia zao kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tatizo la ushoga sasa hivi. Kuna tatizo la ulevi kwa vijana sasa hivi. Asilimia kubwa kampani ndo zinawaharibu. Kampani ndo zinatuharibu. Na rafiki yangu yule mchungaji, kuna bwana mmoja Mungu alimtumia sana wakati niko advance, ambaye ndo Mungu alimtumia nikaokoka. Yule bwana siku moja aliniambia, ukitaka kujua wokovu wako ni wa namna gani, nenda kakae na watu wenzako ambao wanasema wameokoka. Unajua hata kuokoka mchungaji tunatofautiana. Ndio maana mchungaji, tuna mchungaji hapa, mchungaji Yona, katafute tena mchungaji mwingine wa kanisa hili hili la Anglikana kama anafanana na mchungaji Yona. Wote wako kanisa moja, wako kwenye kanisa la Anglikana, ni wachungaji lakini hawafanani. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi ambayo Mungu alimuokolea mchungaji Yona inatofautiana na misingi ambayo Mungu alimuokoa mchungaji mwingine. Mikono ambayo amekulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mchungaji leo anawafundisha maisha ya maombi, anaandaa semina za namna hii, manake kuna misingi Mungu anawawekea kupitia mchungaji ambayo haifanani na maeneo mengine. Sikujua kitu yule bwana anazungumza mpaka siku moja nimeenda kwenye wakati niko chuoni sasa. Huyu bwana aliniambia hicho kitu nikiwa advance. Sasa kwa sababu advance cycle ni ndogo, nilivyoenda chuoni ndo nilijua kwamba wokovu unatofautiana. Na ukiwa umeokoka namna hiyo wanaona una imani kali. Sio una itikadi kali, ndivyo inavyotakiwa uwe. Uwe kielelezo katika mwenendo. Lazima watu wakuone uko defined. Usiwe kijana ambaye umeokoka alafu watu hawajui, wanajua hata tukitukana hapa basi fresh, huyu jamaa hawezi kumind. Ni lazima uwe kijana ambaye ukikaa mahali umeokoka wanajua kabisa huyu jamaa ameokoka, tukiongea tu sisi tumemkwaza. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kijana ambaye umeokoka, ukikaa na vijana zako wanataka kuagiza bia, wanasema ngoja kwanza leo tuko na nani, na Alex hapa. Akiondoka tutaagiza bia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule jamaa alinieleza vile mchungaji, nilivyofika chuo tukaenda kwenye mission outreach fulani hivi, tulienda Lindi. Nilikuwa na kiongozi mwenzangu ametoka UDSM, lakini tuna save kama USCF, tuko USCF wote, ila yeye alitoka UDSM akaja kutusupport tu. Wakati mahubiri yameisha sasa watu wanaombea pale. Sasa mimi ninachokiamini, kama Mungu anaponya atamponya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa yule ndugu akawa anamuombea mtu, anamuombea alafu anamwambia sema umepona. Sasa to me it was very strange. Yaani unamlazimishaje aseme umepona? We muombee, mwache yeye mwenyewe aje akiri aseme kweli Yesu ameniponya. Amemshika kidete pale, tuko mbele, watu wamepanga foleni, anambia hakikisha unashuhudia umepona. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua kumbe tunatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Mwenendo wako lazima uwe defined. Lazima uwe tofauti na mwingine, kwa sababu hatufanani kwenye dunia hii ya sasa hivi ambayo imejaa machafuko. Utaenda kwenye eneo lingine ambalo vijana kama wao wanasema wameokoka lakini ni mashoga. Mchungaji, tunasikitika sana hata kanisani sasa hivi tumevamiwa. Mpaka na wachungaji wanatuhuma ya kwamba wengine ni mashoga. Sasa kitakachoweza kukutofautisha wewe utumishi wako kama kijana na kijana mwingine ambaye anasema ameokoka ni nini? Mwenendo. Uwe kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Cheki sana namna ambavyo unaungana na watu. Unaji-identify vipi katikati ya hao watu? Je, unamezwa na kawaida yao? Jana mchungaji alisema haupaswi kuwa kijana wa kawaida. Mimi napenda sana hili neno mchungaji. Hatuwezi kusema tumeokoka. Angalia majamaa yote ya kwenye Biblia ambayo yalikuwa kweli yanamjua Kristo kweli kweli na yalikuwa yana matukio ya ajabu. Hawakuwa watu wa kawaida. Tumwangalie hata Petro. Bwana Yesu asifiwe. Petro hakuwa mtu wa kawaida, lakini secret behind alikuwa anamjua Mungu.
kuliko watu wengine wote. Walikuwa wanafunzi wote walikuwepo pale, lakini aliyekuwa ana uwezo, anapata muda wa kutosha na Yesu alikuwa ni Petro. Wewe unashangaa Petro anasema, Yesu ni wewe unatembea juu ya maji? Kama ni wewe niruhusu na mimi nikufuate. Mimi nasema wanafunzi wengine kule kwenye boti lazima walikuwa wanamwambia Petro, una kichaa wewe. Unawezaje kumfuata mtu hatuna uhakika kama ni yeye? Petro ni kama anawaambia ngojeni, kama ni yeye na mimi natoka natembea. Lazima huyu jamaa alikuwa na ufunuo tofauti na wale, kuna namna alikuwa tofauti na wale. Sasa wewe unakuwaje umeokoka, unaenda mahali unamezwa na watu, hujui kama wale wokovu wao uko diluted. Maana kuna mtu ameokoka anakaa mahali kidogo anasema nikitumia pombe kidogo si mbaya, nisilewe. Ni mradi nisilewe, nisiwe out of control. Bwana Yesu asifiwe. Usiketi barazani pa wenye mzaa. Ukifungua Mithali, fungua Mithali 13:20. Mithali 13 mstari wa 20. Biblia inasema enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Yaani si swala la ombi. Tunapozungumzia tabia haijengwi kwa wewe kujifungia ndani. Ni lazima tuangalie cycle ya watu ambao wamekuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima tuzungumze watu ambao wamekuzunguka. Kwa sababu Mithali 13:20 inasema enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. There's no way unaweza kuepuka kutafuta watu wenye akili, watu wenye Yesu mjini, ili tabia yako iwe yenye akili na iwe na Yesu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unalalamika mimi maskini, mimi maskini. Watu gani wamekuzunguka? Umewahi kukaa na watu wakakuchallenge mind yako kwamba you can invest there, you can do this. Hata kama hawakuambii, lakini unaona vitu wanavyovifanya. Nilipenda sana jana tulikuwa ofisini na mchungaji akaniambia tunataka tuhakikishe vijana nao wanakuwa challenged. Nani ambao unakaa nao? Ni vitu gani wanavyoongea? Wanakuchallenge nini? Kwa sababu ukikaa na watu muda wote wanaiongelea Yanga, wewe utakuwa unajua tu mpira tu. Unajua tu mpira tu, unajua tu mpira tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Tena mbaya zaidi, sio tu na wewe utakuwa mpumbavu, utaumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuangalie jambo la tatu pale ambalo ni upendo. Ukifungua ile Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Biblia inasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi, tumemaliza, katika mwenendo, na ya tatu katika upendo. Ukisoma kwenye English, mimi napenda kusoma Biblia, nikisoma ya Kiswahili natafuta na Kiingereza ili niweze kuelewa lile neno pale linamaanisha nini. Kwenye English versions wanasema charity, katika upendo. Uwe kielelezo katika usemi, mwenendo. Ya tatu tunazungumzia upendo, charity. Unajua hatuwezi kuwa na kijana wa kibibilia. Hakuna mfano wa kijana wa kibibilia ambaye hana upendo, ana roho ya kikatili. Unaposikia kijana ameenda kuua huko, ameua mtu, anakosa upendo. Kwa sababu Biblia upendo unaozungumzia hapa nimesema ni charity. Ukisoma Yohana 3:16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Upendo unaozungumziwa hapa ni ule upendo wa kujitoa kwa wengine. Ndio charity hiyo. Kama kijana lazima uwe tayari kujitoa kwa wengine. Ndio tutasema huyu kijana ni kijana wa mfano. Unajua unaweza kuwa hauwahubiri watu, hausimami mbele kama mimi ninavyosimama hapa, au kama mchungaji au kama nani katekista pale au nani, lakini watu wakaangalia upendo wako wakajua huyu jamaa ameokoka, huyu dada ameokoka na Yesu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Upendo, sizungumzii ule upendo mwingine unaofikiri. Upendo wa kujitoa. Unaweza usiwe na kitu cha kumpa mtu, lakini uko tayari kiasi gani kumsaidia mtu kulingana na kadiri ya uwezo ulionao. Jirani yako ambaye uko pembeni yako, umesikia kuna fursa mahali, je, unapata nafasi hata ya kumkumbuka mwenzako aliyoko kanisani kama kijana? Bwana Yesu asifiwe. Na sisi hapa kanisani tuna utajiri kweli. Mchungaji anafahamu kwa sababu yeye ndo anatumonita wote. Anajua pale ana daktari, pale ana HR, pale ana nani, ana afisa tawala, pale ana fulani ni mtaalamu wa labda wa IT, anajua yule ni mfanyabiashara. Umewahi kusearch kiasi gani kutafuta watu, umeona fursa mahali ukasema hii itamfaa fulani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninatoaga mfano huu naupenda sana. Nakumbuka yule bwana ambaye kupitia yeye Mungu aliniokoa. Tulikuwa tukiwa shuleni, kuna sehemu tunaenda kuomba. Sasa tukirudi, wakati wa kurudi mara nyingi tunapita kwenye mabweni yale, kuna sehemu za kamba watu wameanika nguo. Sasa tulikuwa kila tukirudi, kabla hatujaingia bwenini, yule jamaa anaokota nguo zote zilizoangushwa chini na upepo, anazitundika kwenye kamba. Anazitundika kwenye kamba, anaziweka vizuri. Sasa nasema huyu jamaa, mimi ndo nimeokoka okoka hapo. Naona kama jamaa anapoteza muda. Wewe unaokoteaje watu? Unapoteza muda. Saa hizo labda saa nyingine mvua inanyesha ndo anakimbia, anazitoa, anazipeleka ndani. Naambia wewe bwana, vipi? Siku moja akaniambia kuna siku utanielewa tu Yesu akiingia vizuri ndani yako. Nikaja kujua ni swala la upendo, namna ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Siku na mimi nimejua sipiti nguo ya mtu imeanguka. Sipiti kitu cha mtu kimekaa vibaya sijakiweka vizuri. Je, tuna upendo kiasi hicho? Hata wa kuamshana tu muda wa ibada umefika jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata wa kutembea huko na kuambia jamani kuna Yesu. Huo ni upendo pia. Mwe kufikiria siku moja unafika mbinguni, alafu kuna kijana mmoja rafiki yako wa pembeni, tena ni Muislamu, kwa anasema kwa vile ni Muislamu sihitaji hata kumkaribisha. Tunafika mbinguni anakuona yeye yuko motoni, alafu wewe uko mbinguni pale umeketi pembeni ya Yesu. Kwa sababu Biblia inasema tutaonana lazima. Tukisoma kwenye Biblia tuna habari zile za tajiri na Lazaro. Biblia inasema tajiri alimuona Lazaro ameketi kifuani mwa Ibrahim. Maana yake kuna uwezekano wa kuonana. Unajua kabisa yule makali amekaa pale pembeni ya Yesu. Na siku zote hajawahi kuniambia habari za huyu Yesu. Makali anajitetea anasema nilikuwa najuaga ni Muislamu, Bwana Yesu niliona haina haja ya kumwambia. Ungemwambia yeye mwenyewe akatae, ili siku akiona mabadiliko aseme aliniambiaga Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umewaonjesha wangapi huyu Yesu? Nao ni upendo pia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tuwe kielelezo katika upendo. Fungua Mithali 14 mstari wa 21. Mithali 14 mstari wa 21. Biblia inasema amdharauye mwenzake afanya dhambi, bali amhurumiaye maskini ana heri. Kinachotukosti sana pia vijana, tunadharau. Yaani unakuta kijana hana mbele wala nyuma, lakini anadharau mchungaji. Sivyo. Sivyo ambavyo tunatakiwa tuishi kama vijana wa Kikristo, kama vijana wa mfano wa kibibilia. Tujifunze kuwaheshimu na kuwahurumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Yule bwana siku moja akaniambia, siku moja nimeota ndoto. Yule Stanley yule ambaye alikuwa sababu ya mimi kuokoka. Akaambia, John, nimeota ndoto bwana. Nimeenda sehemu ina miti mingi, alafu nimepewa shoka nikate. Ila lakini kila nikiangalia ile miti naihurumia. Ila kuna mtu ananishurutisha, kata hiyo miti. Kata hiyo miti. Kata hiyo miti. Nikamwambia, sasa maana kipindi hicho hata sijui kutafsiri ndoto ni nini. Akaniambia, nimeenda kutafuta kwenye Biblia.
Akakuta pale mahali Yesu anasema subiri huu mti kidogo, ukizaa matunda ndo, usipozaa mwaka huu ndo uukate. Akaniambia nimejifunza hapa, Mungu anataka apime ni kwa jinsi gani ninaweza kuwahurumia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kama kijana Mkristo, je, ukikuta mahali mtu anastahili hukumu fulani, wewe unasemaje? Yesu alimpelekea mama mmoja mzinzi. Wakamwambia, mzee unasemaje? Huyu amezini na kwa taratibu zetu anatakiwa apigwe mawe afe. Zikija kesi kama hizo, wewe katikati ya jamii huko, wewe huwa unasemaje? Amekuja mwizi anatakiwa huwa unasema jamani uweni kabisa, waizi hawafai. Lakini kijana mwenye Yesu hutakiwi ufanye hivyo. Unatakiwa uambie hebu subirini kwanza niongee naye, nimuulize kama hata ameokoka kwanza, maana asije akafa kabla hajaenda mbinguni. Wakati wanasubiri umuongoze sala ya toba pale, unachapa na neno kidogo pale kuhusu dhambi. Watu ghafla wanajua dhambi sio uwizi tu. Dhambi ni hata ukitamani maini. Natumia hiyo lugha ili muamke pia, watu wasisinzie. Ghafla wanaacha hiyo kitu. Badala ya wewe kuwa mshabiki wa upande fulani, unakuwa tofauti. Kwani kwa sababu kuna kitu Mungu amekipanda ndani yako kama kijana wa kibiblia, kama kijana Mkristo. Huruma, upendo unaambatana na huruma badala ya dharau. Kuna mtu anaweza kukudharau kwa sababu tu ya jinsi ulivyovaa. Na hicho kitu kinatukosesha kweli mchungaji. Watu wanasema, yule si mchungaji Yona tu anahubiri pale kanisani. Uwe nenda kamkae naye umuulize, atakwambia nina mashamba eka fulani ninalima. Utajifunza kitu. Yaani dharau zako tu za kumdharau kwa vile ni mchungaji, hana jipya huyu, hawezi kunishauri mambo ya kiuchumi, ndio yanakufanya unabaki hapo hapo ulipo. Yule jamaa tunamuona ni mtumishi mtumishi tu, hana lolote. Nenda kakae naye usikie substance alionayo. Kuna kitu atakuongezea. Acha dharau. Mheshimu kila mtu. Mpe kila mtu heshima yake. Na sidhani kama ukimheshimu mtu unatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Vijana tuache dharau. Tuache dharau, tujifunze upendo. Na upendo unajiuliza ni wa namna. Kuna upendo wa mtu ambaye hata asiyestahili kupendeka, lakini wewe unaonyesha upendo kwake tu. Kwa sababu ndivyo Mkristo unavyotakiwa uwe. Hatupendi kwa sababu hivyo vitu vinapendeka, tunapenda kwa sababu Kristo yuko ndani yetu ambaye aliwafia watu wote, wazuri na wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao wanakuzunguka umewatenga tenga kiasi gani. Sasa kama utamchukia mtu, unajua, you know the secret behind hii love ambayo Kristo anaizungumzia hapa. Yaani siri iliyoko nyuma ya upendo ambao Yesu anauzungumzia hapa. Maana yake huwezi kusema mimi nawapenda hawa, hawa siwapendi. Sasa hawa nani atawahubiria? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema pale mwanzoni, we were called to love everyone but not to associate. Sawa, si swala la wewe kwenda kujumuika naye, anaenda kwa mganga, wewe usiende kwa mganga, lakini mpende. Ukimpenda ndio utamwambia kuna Yesu. Ukimchukia kwa sababu tu ya matendo yake, maana yake amemkosa na Yesu. Mchungaji, tulienda kwenye huduma hizo za mission siku moja, mimi ndo nilikuwa kiongozi mkuu wa ule msafara. Tukiwa kule kwenye mission, tumechapa injili, tukakutana na baba mmoja ana wake watatu. Yule jamaa amepigwa injili shambani, maana tunawafuata pia mashambani, manyumbani kwao hivyo hivyo. Kagongwa injili kule shambani, kagongwa injili, kagongwa injili ikaingia kweli kweli. Akasema mimi naokoka. Sasa kumbuka ile injili ilikuwa ya moto sana. Alipokoka jioni akaja kwenye mkutano ananitafuta. Akasema wewe ndo kiongozi, naomba nipate hekima yako. Nikamwambia niambie baba, unataka kuokoka? Mimi walishakuja nyumbani kwangu leo mchana na nimeokoka, wamenihubiria kweli, nimeona mimi ni mtenda dhambi na nimemkubali huyo Yesu. Sasa lakini nina wake watatu na neno linasema niwe na mke mmoja. Sasa wale wengine niwafanyeje? Sasa sikia, ndo amekuja kwako mchungaji, mtu wa namna hiyo ameokoka, sasa anakuja kumwambia mchungaji nina wake watatu. Utamwambia fukuza wale wawili, baki na mmoja. Ukimwambia fukuza wale wawili baki na mmoja, maana yake wale wataondoka, watasema huyu Yesu amekuja kutuharibia ndoa yetu. Tulikuwa tunaishi vizuri kwa amani, Na huyu mwanaume pamoja na kwamba tuko wanawake watatu, lakini huyu Yesu ameingia tu, mimi napata shida mjini. Unajua, can you imagine yule bwana aliniweka kwenye mtego kiasi gani? Mchungaji nisaidie hapo, wewe ungeamuaje? Maana sasa nikawaza wale wamama wengine nikimwambia waache, watasema huyu Yesu aliyeletwa hapa mjini amekuwa tishio. Amekuja kuvuruga ndoa yangu hapa. Tulikuwa sawa tuko watatu. Lakini sasa huyu Yesu ni mkatili kiasi hichi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunahitaji hekima ya Mungu ambayo itatusaidia kuenenda kwa upendo. Kwa sababu Yesu wetu ni Yesu wa upendo. Jinsi gani tunamdisplay huyu Yesu kwa watu wengine? Tunamdhihirishaje huyu Yesu kwa watu waliotuzunguka? Tuchunge sana, maana wanaweza wakakuwa. Ndio maana nikasema kule mwanzoni wokovu una tofauti, misingi ya wokovu. Utakuta kuna mtu ameokoka lakini kuna saa anasema nimeweka wokovu wangu pembeni, Yesu pembeni, nataka tuongee vizuri hapa. Sasa ukishakuta namna hiyo unajua kabisa tunatofautiana. Yaani kuna mtu ameokoka lakini kwa kweli kuna time anakuambia hasira zangu zikimtuma hapa hapa kaliki. Sasa unajiuliza, eh? Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kielelezo katika upendo. Tuwe watu wa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende jambo la mwisho, jambo la nne, imani. Imani. Mnayo noti jamani hayo, kwa sababu kesho yatakuwa ndo msingi. Mwishoni kuna kitu nitakwambia hapa, alafu utaelewa. Biblia inasema kwenye ile Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 imesema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi. Ya kwanza nimesema hiyo. Ya pili mwenendo nimeisema hiyo. Ya tatu upendo. Sasa hivi tuko ya nne, imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo la nne tena ambalo neno linatuelekeza kama vijana. Tuwe kielelezo katika imani. Usikae mahali kama we mpagani. Unajua hili swala la imani ni swala la faith. Kwamba umekaa mahali, yani wewe hujulikani unamwamini nani, yani wewe upo tu. Watu wanasema mambo ya kwa mganga, hata huwezi kuingiza topic jamani kuna Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuwe kielelezo katika imani. Na wale watu pia waliokuzunguka kama kijana, kwa sababu kama sasa hivi tuna kasumba. Vijana wengi wana kasi ya 5G, wanataka mafanikio. Kwa hiyo wanatafuta kitu cha haraka haraka ambacho kinaweza kikawatajirisha. Kama ni kwa waganga wataenda. Kuna kipindi hapo nyuma kulikuwa kuna wimbi la mambo ya Freemason, sijui limepotelea wapi. Maana watu walikuwa wakiona mtu anafanikiwa tu wanajua ni mambo ya Freemason. Kwa hiyo hata vijana wengi wakawa wanafikiria nikitaka kuwa tajiri niende Freemason. Ila sasa wakasikia huko Freemason kwenda ni gharama sana mpaka ujiunge. Lakini ingekuwa ni kitu cheap wangeingia tu wengi sana. Tuwe kielelezo katika imani. Lazima tuithibitishe imani yetu kwamba tunamwamini Kristo Yesu. Tusiwe watu wa kusombwa sombwa tu, unakaa kama mtu hauna imani. Hujai kukuta watu, mtu ameenda sehemu mchungaji, kuna niongee taratibu, kuna Waislamu. Ni kijana wa asalamu alaykum shehe. Kwani usimwambie Bwana asifiwe? Mbona wao wanakuambia asalamu alaykum na wewe unajibu? Kwani kuna siku wewe umewahi kumwambia Bwana Yesu asifiwe? Unaelewa kitu ninachokizungumza? Tuwe kielelezo katika imani. Unajua imani ni swala, ni kiashiria cha wewe unaamini kitu gani. Wewe sio mpagani. Kwamba tu sasa kwa vile amekuja na kumwambia asalamu alaykum, wa alaykum salam. Tena na Wakristo wako Wakristo wanajua kuijibu ile salamu mpaka mwisho. Sasa hivi wanajitetea eti kwa vile ilikuwa ni Idi, tafuta namna ya kujibu ya kusema hiyo salamu ili nikaribishwe Idi. Lazima uwe kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wana ujasiri wa kuwakuta Waislamu waambie Bwana Yesu asifiwe? Sisi tulioko serikalini sometimes mchungaji tena ndo tuna kasumba kubwa. Tunaficha ficha pale. Hata Mwenyezi Mungu hapendi. Sema hata Bwana Yesu hapendi. Umepewa nafasi ya kuomba pale, sema Mwenyezi Mungu tunaomba. Usubutu kutaja Yesu. Kwa sababu hata Waislamu nao wanasema Mwenyezi Mungu. Kinachokutofautisha wewe na yeye ni nini?
Kwa hiyo lazima useme ninayaomba haya yote katika jina la Yesu. Pale mwishoni wajue ni Yesu yupi, ni Mungu yupi ametajwa hapo. Unajua hatuwezi kuombea hapa Mungu ondoa tatizo fulani, Mungu ondoa tatizo fulani, labda rais ameita pale au kiongozi wa kiserikali ameita viongozi pale wa dini waombe, alafu wote tukaomba kwa jina la Mwenyezi Mungu, tukaomba hivyo hivyo, alafu kile kitu kikatokea. Sasa atajulikana ni Mungu yupi amejibu, kwa sababu kiongozi yule ameita waganga wa kienyeji, ameita wa nani, ameita wa upande wa huku, ameita wa upande wa huku, tuko pale. Halafu wote tumesema tuombe jamani, Mungu aondoe ile janga la mafuriko na nini, hujamtaja hata Yesu. Sasa yale mafuriko yakiondolewa atajulikana ni Yesu, ni Mungu yupi ameondoa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kielelezo katika imani. Usikae tu kama mtu katikati ya watu, kama mtu usiye na Yesu wala usiyemjua Yesu. Wewe akikukuta akikwambia asalamu alaykum, mwambie na mimi nakwambia Bwana Yesu asifiwe, au tumsifu Yesu Kristo. Mwambie. Wewe mchungaji hujagundua watu wanaogopaga kusema Yesu, sijui kwa nini. Na ujue shetani alivyo mbaya. Yaani mtu yuko mwepesi kusema asalamu alaykum, lakini kusema Bwana Yesu asifiwe. Let people define you. Wacha watu wa kudefine you. Biblia inaposema uwe kielelezo, maana yake utambulike kwamba wewe ni wa mlengo upi kiimani. Kwa sababu tumeangalia Biblia inasema uwe kielelezo katika usemi, maana yake unapozungumza people should define you. Who you are. Tumeangalia mambo ya tabia, si ndio? Kile unachokizungumza ndicho kina display wewe ni nani, si ndio? Mazungumzo yako yaseme wewe ni nani, uwe kielelezo hapo. Tumeangalia mambo ya mwenendo, tabia. Yaani wewe unavyoenenda tu, the way you do things, unavyo behave, watu waseme huyu jamani ana Kristo ndani. Unaona? Katika upendo, the way you love, usiwe tu mwehu unachukia watu, unachukia, yani wewe uonyeshi upendo popote. Kwa sababu sifa kuu ya kwamba wewe ni Mkristo kweli kweli, na ndicho kinachotofautisha na watu wengine wote. Wao wanaua, sisi hatuui. Mchungaji leo alikuwa anasema pale, wao wanatuita majina fulani, lakini sisi tunawaita wapendwa. Why? Kwa sababu ule upendo wa Kristo ndani yetu haukutufia sisi wa Kristo tu, pamoja na kwamba wao wanatuita hivyo, uliwafia na wao tena. Tunawaita wapendwa, sio wapendwa ni wapendwa wa Kristo. Kwani ni huku kanisani tu tunaitana wapendwa? Kwani wapendwa wa nani? Wa mchungaji au wa Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatukosei na wao kuwaita wapendwa, na wao ni wapendwa wa Kristo. Lazima tuwe kielelezo kupitia upendo pia. Ndicho kinachotofautisha na wao. Lakini cha tatu, imani. Sasa wewe unashindwaje kumwambia Bwana Yesu asifiwe? Haleluya. Haleluya. Twende kwenye jambo hilo, tuangalie Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania 11:16. Nani amefika hapo? Atusomee. Waebrania 11 mstari wa 6. Ndio.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo, kwamba huwapa wao.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na kila amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yupo. Tuna kasumba mchungaji kanisani leo. Mimi nazungumza na watu wa kanisani mara nyingi. Tunamwamini Kristo lakini hatuamini kwamba yupo. Sisi kama mchungaji unajua hilo. Kwa sababu kama tungekuwa tunaamini yupo tungekuwa very effective. Nakumbuka siku moja, mimi napenda kutumia hii mifano mchungaji. Siku moja tupo chuoni, tulikuwa tunajiandaa kurithisha uongozi, uchaguzi. Kwa hiyo tukiwa kwenye hicho kipindi cha kujiandaa kurithisha uongozi, huwa tunakuwa na maombi karibu mwezi mzima. Tunaomba viongozi, tumejifungia mahali, tumefunga na kuomba Mungu tusaidie hawa tunaowaachia uongozi.
Waweze kulipeleka ili sanduku la agano lifike kule ambako umekusudia. Tuchagulie watu sahihi, watu wenye uwezo ambao umewaamini. Kwa hiyo tunapoenda kuingia kwenye uchaguzi siku hiyo, tunauvua ubinadamu. Tunaamini, tunapiga kura, lakini anayechagua ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Tumeomba, kama tumeomba, kwa sababu tulikuwa hatuombi Mungu asiyesikia. Tulikuwa hatuombi Mungu asiyejibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema tafuteni nanyi mtaona, si ndio? Ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa, si ndio? Kama tumeomba na tumemwomba Mungu aliye hai, ni lazima atatupa. Hiyo ndio imani ambayo inazungumziwa hapa. Sasa tumefanya uchaguzi, tumemaliza kufanya uchaguzi, ndugu yangu mmoja anasema hapana, huyu hastahili, hatakiwi kuwa kiongozi. Kwa nini? Anaanza kutaja vitu fulani fulani. Nikamwambia tulikuwa kwenye mfungo wote mwezi mzima. Ulikuwa unaomba nani? Nilikuwa naomba Mungu. Sasa ulikuwa unaomba Mungu, huyu amechaguliwa na Mungu, hajachaguliwa na Mungu? Anasema amechaguliwa na watu. Niliona kitu cha ajabu sana mchungaji. Mimi sijui kama mmenielewa kitu ninachokisema. Tumeomba siku 30 mwezi mzima, tena kwa mfungo. Tumeingia kwenye uchaguzi, tunaamini Mungu atatupa watu. Na alikuwa ni mwenzangu akasimama mbele akasema leo Mungu atatupa viongozi. Wamechaguliwa viongozi, anasema huyu hafai. Nikamwambia ulikuwa kwenye mfungo? Uliomba? Ulimuomba nani? Mungu. Ulivyosimama pale ulisema nani atatupa viongozi? Mungu. Sasa huyu amechaguliwa na nani? Na watu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ni lazima kama vijana, kama watu tulioko kanisani, tuamini, tujue kabisa tunavyomuomba Mungu hatufanyi masihara. Kwa sababu kuna watu, na hicho mchungaji ndio kinachopelekea mtu yuko kanisani bado anaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa sababu anaona kama vile kile alichokuwa anakiomba ni fashion tu, huku ndo nakwenda kupata majibu. Lazima tuwe kielelezo katika imani. Umwambie mtu ambaye amekuzunguka kama ni wa dini nyingine au ni wa imani nyingine au ni wa kanisani kwako peke yako, ana imani kama ya kwako lakini hafikii viwango vya kwako, umwambie hapa tu, Mungu lazima atatoa. Bwana Yesu asifiwe. Usiumbishwe tu kidogo ukatoka kanisani kwa sababu mtu mwingine amekwambia bwana ni sawa, uone hata mimi niko kanisani, kwa nini usije na kwa huku? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja mchungaji, nilikuwa pale ofisini, akaja jamaa mmoja ni mkongwe kidogo, alikuwa ni injinia wa wilaya. Akaniambia, mkuu vipi? Nikamwambia safi bwana. Unajua wewe hujaja kwa, anaongea kama utani. Ananiambia, unajua wewe hutaki kuja kuongea na wazee, na sisi ndo wazee wa hapa. Likikukuta jambo shauri yako. Nikamwambia wewe tena wakati mnawaza tu hivyo mtajikuta mnakufa. Msisubutu kufanya chochote. Akaniambia mimi ndo nakwambia. Nikamwambia sawa basi tuone. Ni lazima uonyeshe msimamo wako uko wapi kuhusu huyu Mungu ambaye unamwamini. Usiende mahali tu ukaambiwa kuna Mungu mwingine ukasema pamoja kwamba ninamuomba, ngoja niende huku nikapate msaada. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, mimi najua fika kuna ile sala ambayo tunasemaga muda wa chakula, njoo tu Bwana Yesu uwe mgeni wetu, ubariki chakula hichi kilichoko mkononi mwako, ushibishe miili na mioyo yetu. Amen. Watu wengi wanaombaga ile sala sio kwa matazamio kwamba kuna siku si unamkaribisha Yesu, njoo tu Bwana Yesu uwe mgeni wetu. Siku ukifungua macho ukamkuta amekaa pale, utasemaje? Wapo watu watakaotimua mbio. Ndio utajua watu wanaomba lakini hawana imani. Kama yule rafiki yangu ambaye tumefunga naye siku 30 lakini bado anasubutu kukuambia eti huyu hamna, amechaguliwa na watu. We imani yako unaipractice vipi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kama vijana tunaompenda Mungu, tunaotaka kuwa vijana wa mfano, vielelezo wa kibibilia, ni lazima tuwe tuna uwezo wa kudisplay imani yetu, kuwathibitishia watu kwamba sisi mlengwa wetu ni huu. Usiwe mtu tu wa kuyumbishwa yumbishwa. Waebrania 11 mstari wa 3. Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo.
Imani ni kuwa na uhakika. Sasa kama wewe unamwamini Kristo, kwa nini hauna uhakika naye? Yaani kwenye maisha yako kama kijana, huko huko mtaani, kwenye shughuli zako, unajitem kama Mkristo, muumini, unamwamini Kristo, lakini huna uhakika na huyo Kristo kwamba anaweza akakusaidia hapa. Nakumbuka siku moja mchungaji, tulikuwa tuna mtihani wakati huo niko chuoni. Nimeomba Mungu, Mungu naomba nisaidie mtihani kweli nivuke. Maana nilivuka na pass mark ndogo kweli kwenye hizi coursework. Sasa nikifeli kule kwenye mtihani ule wa mwisho nitasapu. Nikamwambia Mungu naomba unisaidie hapa nivuke. Nimeomba, imani ikajengeka moyoni, basi tayari nina imani na naamini Mungu atanisaidia. Sasa lakini bado nasikia ninapoaya, unajua. Nikatafuta vinara kama wawili watatu, wale jamaa manondo wale wanaojua. Nikamwambia bwana, unajua pia wale watu usipokuwa na imani utakuwa mtu wa ajabu sana. Nikamtengea mpaka na kiti wale watu, nikawawekea viti na cha kwangu nikaweka katikati. Ili sasa nikipata shida namuuliza makali hapo ili swali la 4. Hofu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninaandaa vile viti, Mungu akaniambia, hivi wewe unaniamini kweli? Nikamwambia yeye nakuamini. Akaniambia sasa kama unaniamini hao watu unawawekea viti vya kwanza unajisumbua saa hizi, ungekuwa unatakiwa usome. Napambana kupanga viti hapa, nitakaa na fulani. Naambia hivi viti vitatu utafikiri ni mimi navikalia vyote, kumbe nina watu wangu nimewaweka hapa. Huu muda hata ningekuwa ninasoma. Nikajitetea nikamwambia Mungu no. Na sasa hiyo kweli mimi nimewaweka, si kwamba kweli hata nitawaigilizia, kwa sababu pia kuna sheria hizo za mitihani huwezi kuigiliza, ukikamatwa una namna kitu nilikuwa nakiogopa kama hicho. Ila nilikuwa nimesema nikipata shida nitauliza. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, hawa nimewaweka tu nijisikie kwamba niko pembeni na watu wanaojua, hata nikipata shida nitauliza, lakini I'm just finding confidence. Mungu akaniambia no, I am your confidence. Sasa kama umeniomba una uhakika, lazima uwe na confidence. Bwana Yesu asifiwe. Nilijitahidi kujitetea kwamba Mungu ninatafuta confidence tu, unajua nikikaa na watu wanaojua hapa sitaogopa. Lazima uwe na imani, ni kuwa na uhakika. Usipate mashaka mashaka unapokutana na watu wanakuambia hichi kitu unachokifanya hakiwezi kukutoboa. Kwani kuna shida gani? Mungu mwenyewe umemuomba alafu hakuna mahali ambapo umemuonyesha Mungu total faith na surrender kwamba Mungu bila wewe hapa sitoboi na nimechagua kukuamini wewe. Ukiamua nifelishwe ni wewe na aibu itakurudia wewe. Mungu asishow hapo. Haijawahi kutokea kitu kama hicho. Ukiona umefanya hivyo na Mungu hajashow up, basi ana mawili, ana kusudi, kuna kitu anataka kukufundisha hapo. Au la tatu, imani yako haijakaa sawa sawa kwenye hicho kitu unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Mungu anayetaka kuaibika. Haleluya. Si mnakumbuka ile habari ya nani, ya Elia na wale mabaali? Bwana Yesu asifiwe. Ule mbishano uliokuwepo pale. Akawa wanabishana ni Mungu wa nani atakayejibu kwa moto. Elia akamwambia basi sawa, mgogoro usiishi, tutengeneze madhabahu, tutie kuni, halafu tuweke sadaka, tuone ni Mungu wa nani atajibu kwa nini? Kwa moto. Wale jamaa wakasema hicho tu. Unajua hawakuogopa kwa sababu unapokuwa na imani na Mungu na upande fulani wa kiroho, kwa maana kama ni kwa Mungu aliye hai, lazima uwe na uhakika. Wale jamaa walikubali kwenda kushindana kwa sababu walikuwa wana uhakika Mungu wao amekuwa anajidhihirisha. Wasingekubali kama walikuwa hawana uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ifikie maeneo kama hayo kama kijana Mkristo. Uwe na uhakika kiasi kwamba hapa Mungu wangu lazima atatokea. Wakapanga nani pale, Elia akasema sasa hapa kanisani hamna hata stiki, ningekaa mahali mchungaji nikunje nne kabisa kama Elia alipokuwa amekaa. Akaambia wekeni hapo afu muite Mungu. Akaweka nani nne yake, akaweka stiki namna hii. Anasubiri huyo Mungu atakayejitokeza sasa. Maana yeye alikuwa anajua hauwezi kuandaa mechi na Mungu aliye hai alafu vikaja vimiungu ambavyo vimeumbwa naye. Mimi sijui kama unaelewa. Yaani Mungu ndo kaumba hivyo vimiungu vingine including huyo shetani. Alafu wanamjua, unafikiri hawamjui? Uandae pambano kwamba basi leo tutapambana na Mungu aliye hai. Wangekuwa wewe kweli kama wangejitokeza. Kwa Kwa hiyo Elia alikuwa anajua, na alivyoona amekaa pale wanampotezea muda, nahisi alienda na shughuli zake. Akaenda kufanya shughuli zake, anakuja kurudi. Vipi, bado tu hajajitokeza? Bado tumemuita, bado hajajitokeza. Labda muendeleeni kumuita zaidi. Biblia inasema wakajichana chana mpaka miili yao waweke damu pale, labda ile miungu itaitika. Elia akaenda na shughuli zake, amerudi anakuta watu wako damu tu. Vipi, bado na mmeumia namna hii? Hajatokeza. Basi bwana, saizi ni jioni, mnaonaje tufunge tuache mpaka kesho muendelee, maana labda ataitika au vipi? Hebu jaribu na wewe wa kwako, sisi tumeshindwa. Ita na wa kwako tuone. Elia akamwambia, sasa mnataka mimi niite, mimi nataka nifanye kitu tofauti kidogo na nyinyi, au mnasemaje? Tunataka tuone. Wewe fanya chochote unachotaka, tunataka tuone, kwa sababu mjadala hapo utakatwa ni Mungu yupi atakayejibu kwa moto, si ndio? Wewe fanya unavyoweza Elia. Elia akamwambia basi haina shida. Mko tayari kufuata maelekezo yangu? Tuko tayari. Fanyeni hivi, mi ya kwangu hamtajichanja. Nendeni mkachukue maji, mapipa, jazeni hapa, mwagieni hapa. Cheki li jamaa lilivyokuwa na confidence. Limekaa, nendeni mkalete maji. Na wao lazima walienda kwa sababu wasema huyu jamaa ni chizi kweli. Yaani sisi tunaomba angalau hata ikitokea tungekuwa tuna uwezo tungeweka hata kiberiti iwake. Yeye anaita maji ije hapa. Manake hata kama ana kiberiti hawezi kunani. Mwageni maji hapa. Wamemwaga la kwanza, jamaa yuko na stiki tu namna hii. Wakamwaga la pili. Walimwaga mapipa mangapi mchungaji? Manne. Wakamwaga la tatu. La nne akamwambia mmemaliza? Na ijulikane leo ya kwamba mimi Mungu, mimi ni mtumishi wako na nimefanya haya yote si kwa jina langu, kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Yule jamaa hata hajamaliza sentence. Mungu wetu ambaye ni moto ulao. Ule moto ulishuka ukalamba zile kuni, ukalamba na ile nahisi hata na ile madhabahu ililambwa pia. Pakawa hapana hata na madhabahu pale. Wale jamaa nahisi walikufa hata Biblia inatuambia Yohana ndo aliwakata vichwa, lakini mimi nahisi walikufa tu wakati ule moto unashuka pale. Kwa sababu wale jamaa walikuwa wengi. Elia alipata wapi nguvu za kuwaua? It's obvious walikufa wakati tu lile tukio linaendelea pale. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la Yohana kwenda kusukuma tu, yeye anaanguka. Hakuwa hana nguvu ya kutumia pale. Ni lazima tuweze kuthibitisha imani yetu in that way. We should be strong in our faith. Katika kile ambacho tunakiamini namna hiyo. Hakuna mahali utamwamini Mungu kiasi hicho asionekane. Ukiona Mungu haonekani kwenye eneo kama hilo, ujue una shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani ukiona kitu cha namna hiyo, mchungaji, niliwahi kuwahadithia siku moja. Nadhani ni jana niliwaeleza habari za yule mzee wangu ambaye amenilea. Siku moja nimekaa nikaona kama mambo hayaendi hivi, maana wakati huo nimekuja natakiwa nikalipe ada, alafu naona kama maza anazingua zingua hivi. Naona kama maza anazingua zingua hivi, anaanza, maana maza ameshaanza story za kusema vipi ya ada ya kipindi hichi unasemaje, umeshaongea na baba yako mkubwa fulani. Mzee unayo hela, mzee ana hela, wewe mama unaniulizaje tena mambo ya baba mkubwa? Sio la wakati ukifika nipewe tu hiyo ada niende shule. Nikaanza kusensi vitu vibaya vibaya hapa kwamba kuna uwezekano sasa hivi they want to terminate me. Nikasema haiwezekani. Nikaingia ndani nikaomba. Nimetoka nje. Mama anasema hivi ulisema ni shilingi ngapi eti? Nikamwambia mama 1,300,000. Tumeona tukupe 2,500,000 na zingine utaona matumizi yako mwenyewe. Lakini ni mtu alianza kuniambia umeshaongea na baba mkubwa wako fulani. Baba mdogo umemuuliza. Vipi shangazi fulani umemwambia? Ni lazima utoke. Mimi niliingia ndani, sasa ngoja nikwambie nilichoingia ndani nikaenda kumwambia, nimwambia Mungu kama hawa watu umewaandaa wanisomeshe, alafu kuna upinzani unatokea, ninaomba Mungu ukanionyeshe hapa. Mimi niko tayari hata kuondoka kwao sasa hivi, maana najua kama si wao umeniandalia mtu mwingine. Nikatoka nje. Jioni mama ananiuliza pale mezani, hivi ulisema ni shingapi? Jo, ananitaga Jo. Jo, ulisema shingapi hivi ada? Nikamwambia 1,300,000.
Tumeona na baba tutakupa 2,500,000, zingine utaangalia utapanga na chumba na nini, najua wewe ni mtoto wa kiume. Nikasema huyu ndiye Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kielelezo katika imani. Muda umeenda kweli, ngoja nimalizie ya mwisho hapa, usafi. Timotheo wa kwanza 4:12 anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, mwenendo na katika upendo na imani. Na ya mwisho usafi. Usafi. Usafi unaozungumziwa hapa kwenye Kiingereza wanasema purity. Maana ni ule usafi wa usio na madoa, wa rohoni na wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Usafi wa rohoni na wa mwilini. Watu wakiona waseme huyu kijana ni kijana safi, si kwa maana ya mavazi uliovaa. Watu wakitizama moyo wako wanaona una moyo uko safi, mweupe kabisa. Lakini pia ni msafi wa muonekano. Usiwe kijana rafu. Unajua kuna mautani yanaendelea huku mtaani, mchungaji, watu wanasemaga saa nyingine hili vazi naweza kwenda nalo benki nikaombea mkopo. Sometimes muonekano wako una credit. HR atatusaidia maana anafanyia watu interview. Sometimes kijana anaweza kaingia muonekano wake tu kumdisqualify. Wewe umekuja kuomba nafasi ya kuwa mhudumu, au umekuja kuomba nafasi ya kuwa mwalimu. Umekuja umenyoa kiduku. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umekuja kuomba nafasi ya kuwa mtu wa usafi hapa, lakini tukikutizama hata hujaoga, uko rafu, Hujapasi nguo, wewe umekuja kuomba nafasi ya kuwa HR. Sometimes mionekano yetu pia inamata sana. Sasa kama vijana au kama Wakristo tunakaaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtu anaweza akakuona jinsi ulivyo tu akakurate. Huyu nimpe heshima kiasi gani? Nimpe inayoishia hapa au nimpe inayoishia hapa au nimpe inayoishia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, kama unaweza kuchonga suti, chonga suti yako nzuri, kaunda. Ukiingia hapa watu wanasema huyu ni afisa wana nini? Akitoka mzee fulani vipi? Na Mungu atatubariki. Nilikuwa namwambia mchungaji, ili kanisa litakuwa, tutapanua maeneo ya hema hapa, tutakuwa na watu wakubwa wanasali hapa. Vaa vizuri. Mtu akikuuliza anakusalimia kwa heshima. Vipi? Uko wapi bwana? Mimi bwana sina kazi, mimi niko labda nalimalima tu. Kwa jinsi ulivyo, una elimu yote, umefika wapi? Nimefika chuo kikuu. Umesomea nini? Nimesoma mambo ya marketing. Kuna sehemu nitakuunganisha maana unaonekana uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Uvaaji tu. Uvaaji tu una uwezo wa kukutambulisha mahali. Huwezi kuja ukawa rafurafu. Sawa, una nguo mbili, una nguo tatu, lakini hizo hizo zitengeneze uwe smart. Mchungaji akikuangalia au mtu akikuangalia hapa anasema ile nguo imepigwa pasi sana mpaka sasa inatoboka, ngoja tumtafutie shati lingine, kwa sababu anaona unadhifu wako. Ila sasa shati ni hilo hilo sawa, alafu hata ulipasi. Anasema huyu ana matatizo. Unajua kuna mtu anapiga, mimi niliwahi kuona mtu alikuwa ana shati mbili. Yaani hiyo shati ilikuwa inapigwa pasi mpaka ikachanika. Unajua nguo inanyooshwa, inafuliwa, inakuja ni msafi, lakini sasa unaona hii shati ndio hilo hilo anakuja nalo kila siku. Limeshachoka, akipiga pasi namna hii linaendelea kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kielelezo katika usafi. Tusimame. Nimeongea tu kwa ufupi, muda umekwenda, labda kesho naweza nikagusia kidogo wakati ninafanya ile preamble wa haya mambo matano. Biblia inasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake, na kujibu ni kwa kulitii na kulifuata neno la Kristo. Huu ndio mwongozo wa neno la Kristo kama kijana, vile ambavyo unahitajika uwe. Lakini jana nilikuambia kwa nguvu zetu hatuwezi. Hili swala la imani, mchungaji, kwa mfano nikizungumzia kile kipengele cha imani tu, haitokei tu. Mimi nilikuwa namwambia Mungu maombi magumu sana siku moja, wakati ule nimewaelezea, nimwambia mchungaji, na nadhani hata wale waliokuwepo niliwaambia, kwenye maisha yangu nilikuwa siendi mahali sitengenezi kimadhabahu changu. Nilikuwa sometimes naenda kule prayer point nyingine inayokuja ni ya imani. Namwambia Mungu, unajua najaribu kuwaza tu hata kwa ule ubinadamu. Ibrahimu anaitwa baba wa imani.
Haikutokea tu from nowhere. Lazima wewe ndo ulimstrengthen akawa na imani. Yaani huwezi tu kujiamulia wewe ukawa na imani leo. Lazima Mungu mwenyewe aamue kupanda hicho kitu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu nadhani kama sio cha Isaya ni Yeremia, anasema kwa sababu mwanadamu ameshanikataa, sitahangaika tena kushindana naye, nitaweka sheria zangu ndani yake. Manake hatahangaika tena kuzishika sheria, zitakuwa ndani yake. Manake Mungu alitupima kibinadamu, hatuwezi wenyewe isipokuwa kile kitu amekipanda ndani yetu yeye mwenyewe. Nikamwambia Mungu, Ibrahimu hakuwa na imani, tunamwita baba imani, ile imani wewe ndio ulimwekea. Wakina Petro, wakina Musa tunavyowasoma hawakuwa smart vile walivyo kwa nguvu zao. Mungu, ninaomba na mimi unijengenezee kitu cha namna hiyo. Nitengeneze, niumbe, niwe hivyo. Daudi anasema uifanye upya ndani yangu roho iliyotulia na kupondeka mbele zako. Maana yake siwezi kujistruggle zaidi ya wewe kunifinyanga niwe jinsi ambavyo unataka. Ndio maana kesho nimesema tutajifunza secret place. Mahali pasiri ni mahali ambapo unaenda huko we mwenyewe unamwambia Mungu, naomba unitengeneze niwe jinsi ambavyo unataka niwe. Nimesikia kwa habari ya mwenendo, nimesikia kwa habari ya usemi, nimesikia kwa habari ya upendo. Hili swala la upendo wa Kristo, nani ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya watu wengine kama Yesu? Hakuna. Kwa hiyo tunajitahidi tu kugusa, lakini kwa kweli hatuwezi kufikia ile love ambayo Yesu mwenyewe alikuwa nayo kiasi cha kujimimina msalabani kwa ajili yetu. Sasa tunaenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, uingie we mwenyewe ndani yetu tutengeneze. Kama ni upendo upachike we mwenyewe. Tupachikie mwenendo ambao unaujua we mwenyewe, sisi huo mwenendo utakupendeza we. Tupachikie imani ambayo unajua Mungu hata ikitokea nini kimesimama, tutakuwa tayari kusimama na wewe Kristo. Tupachikie usafi ule ambao umeutaja usio na makunyanzi. Na kwenye usafi tunazungumzia vazi. Mungu atakupa vazi la wokovu ambalo ni kuokoka, ambao ndo huku ambako unako sasa hivi. Siku moja mchungaji, nilikuwa naota ndoto, kila nikilala naota niko uchi. Kila nikilala naota niko uchi. Sikuwa najua maana ile tafsiri ya ile ndoto. Mpaka siku moja nilipokuja kusoma nikaja kujua wokovu ni vazi. Nilipokuja kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo, wakaingia wale waliovikwa vazi na mwanakondoo, vazi la wokovu. Ukiona unaota uko uchi, maana yake kuna namna wokovu umeshaanza kudailutika. Mungu atuvishe hilo vazi ye mwenyewe na atusaidie kukaa ndani ya hilo vazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tutapata nafasi ya kumuomba Mungu toba kwa ajili ya vijana. Tutaomba Mungu toba kwa ajili ya vijana kwa ujumla, walioko hapa na wasiokuwa hapa, vijana wa Tanzania. Tumesoma kwenye Biblia namna ambavyo vijana wamechafuka, njia ya vijana imechafuka bila Mungu kuturehemu, kwa sababu tunamuomba Mungu toba. Mungu akiturehemu ataingia kati pia kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia ataingia kati kututengenezea msuli wa kutembea kwenye hivyo vitu ambavyo ametufundisha leo. Haleluya. Basi naenda kuabudu hapa, alafu nikishamaliza kuabudu tutaingia kuomba moja kwa moja.